Ingie barabarani Burudi, shafahamu, panda huku. Haya, kaa panda hapa. Bana, mimi naenda kwa fundi wa mpira. Kuna mafundi wengi sana Tanzania. Kuna mafundi friji, mafundi TV, mafundi magari, lakini ninayemfuata huku special kaletwa duniani kwa ajili ya mpira. Utaniamini ninachokifuata. Hebu niangalie mtu ambaye namfuata. Hivi mkubwa, hii picha bei gani? Hii picha. Yaani kwa mfano mtu kama mimi nikiulizia mimi sio mtalii, mimi Mtanzania. La, nzuri kweli. Hii hapa hii. No, mimi niko sipo yani nipo kibiashara serious. Bei gani kama hii? 120,000. 80.
Leta hela hiyo.
Bana, kabla hata sijaanza kuongea chochote kwanza, muangalie Fini. Hujamfaidi Fini, muangalie tena Fini kwa sababu usije nikaongea na mtu hapa amumfahamu mtu aina gani. Muangalie tena Khelfin. Mbona hili jina la kizungu sana?
Jina la Kiarabu, la Kispain. Unajua Waarabu
Jina la Kispain.
Waarabu na Waspain hawako karibu, hawako mbali, sijui.
Waarabu na Waspain wako karibu, ndio maana ukaitwa Khelfin. Da, sema jina lako lilivyo mshikaji wangu. Bana, huyu wakati anakuja kukaa hapa alikuwa watu wote hapa mnamsifia, wanasema huyu zaidi ya wewe.
Yaya Toure wa Zanzibar, ukizungumzia Yaya Toure wa Zanzibar, huyu hapa maisha tu amempiga basi, lakini huyu ndo fundi
Maisha maisha amemzonga. Maisha amemzonga ndo maisha magumu.
yamemsonga.
Yaani maisha amemtight sana ndo maisha amemzonga. Lugha tofauti sisi na wao. Hizi sifa unazopewa zenyewe.
Sifa kiongozi kiukweli ni sifa zenyewe bila pingamizi.
Kwa sababu kama mwenyewe kakubali weje mimi nikatae.
Bana, kwanza niko mitaa Stone Town, yani hapa niko Stone Town.
Kabisa.
Yani niko mjini kabisa, ni hapa miguu mitano niko Forodhani. Tumewafungeni Uganda 1-0. Lakini sisi kelele hatujafanya.
Ndio.
Tofauti na nyinyi, ilikuwa sherehe mji mzima. Unajua walipandishwa ndege Zanzibar Heroes, ndege kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuifunga bara. Wamepewa viwanja na sheni. Wamepewa milioni 3 kwa ajili ya kuifunga bara.
Hapana. Mimi nitakukaidia kwa sababu hakuna jeuri kwamba kwa sababu niseme kwanza mpira mchezo wa wazi. Halafu isitoshe sidhani kama kuna kitu.
Nyinyi mnatuweza.
Mara ngapi sasa? Unajua kwani kuna mtu ambaye anamtongoza mke wake?
Kwa history lakini tumekufungeni.
Kuna mtu anamtongoza mke wake?
Kwa history tumekuzidini.
History wapi Fini bwana, history wapi? Watu
Nakwambia.
Mimi nakwambia.
hawako serious bara. Bara wameamua kuwa serious sasa hivi.
Sasa umeona kumbe umekubali.
Tu watu walikuwa wako serious tu.
Umepata moja, kwa hiyo umepata moja ndio umeanza kuongea na.
Kwa hiyo mume mmekuwa serious sasa hivi.
Sio kupata moja, watu walikuwa wako serious. Sasa watu wako serious bara. Hamtatufunga tena nyinyi Zanzibar.
Aya, hayo unaongea.
Kuna mtu alioamini kama Barcelona atafungwa na Liverpool UEFA mwaka jana?
Liverpool na timu.
Eh?
Sikaongea Messi jamani.
Kashafungwa 3. Eh?
Nani Sergio Busquets kaongea akasema Liverpool alijiandaa kuliko sisi, kamaliza kazi.
Eh. Dunia nzima haijategemea maajabu yaliyofanyika mechi ile pale.
Labda Zanzibar. Mimi nilikuwa nafahamu.
Zanzibar wapi? Wewe mimi nakwambia unaleta mieyusho.
Taki sasa.
Unajua wewe unaleta mieyusho.
Sio miayusho.
Mimi hiyo mieyusho kwa sababu gani?
Kivipi?
Sasa nyinyi mna kitu gani?
Subiri kwanza. Mechi ya kwanza ya Barcelona na Liverpool pale Camp Nou.
Camp Nou.
Na haijawahi kutokea toka dunia inaumbwa. Ikaja timu Camp Nou ikamzidi asilimia Barcelona toka dunia inaumbwa. Mechi ya kwanza Liverpool anakufa goli 3. Liverpool ameongoza position pale Camp Nou kwa mara ya kwanza. Sasa aliyofanya huko Anfield kwa nini mnayakataa? Kama aliongoza, hajawahi kuzidiwa position nani Barcelona. Camp Nou haijawahi. Liverpool amemzidi position pale nyumbani kwake.
Sasa hiyo ya Liverpool.
Sasa kwa nini huko kwake mnabisha zile nne?
Sasa hayo ya Liverpool. Tukirudi nyuma ambapo ndo kwenye mpira sasa.
Wapi Zanzibar?
Yaani sikiliza wewe, kama kuna sehemu labda tuseme kama labda vipaji vinaumbwa.
Alo kama Zanzibar kuna mpira nani bwana wewe? Zanzibar kuna mpira nani bwana? Mbwa mimi mnanikeraga nyinyi, mnanikeraga.
Akukere nani?
Mnataka kujisifia sifia nyinyi.
Zanzibar kuna mpira wakati Zanzibar dunia nzima inakwambia Brazil ya pili.
Akukere, akujisifie mtu. Hii Brazil ya pili, yani sele bendera tu.
Hii Brazil ya pili.
Xavier, umesikia hiyo?
Hii Brazil ya
Hii bendera yani light
Dunia nzima, yani Khelfin anatamka hadharani, dunia nzima wanasema Zanzibar ndo dunia ya mpira kwa mpira, kwa
pili.
mtaalamu
mpira.
Nisikilize, hii Brazil ya
kwa mpira,
Nakusikiliza, mimi nakusikiliza wewe.
pili. Brazil utapopita chochoro yoyote utakuta watoto wanacheza mpira. Da, wewe umepita wapi ukakuta watoto wanacheza mpira tu wamejigana.
labda mpira kufuma wenyewe mnaita sodo.
Kuna gereji kote, kuna gereji ba nini?
Hapa ukipita uwanja wa Malindi saa 8, saa 4, saa time yoyote utakuta watu wanadimua.
Hiyo kweli, hiyo kweli, hiyo kweli.
Dodi.
Mnazi mmoja imejaa.
Tukienda kule Gombero. Gombero, tuzungumzie Gombero. Nyuma na nili ya lango la jiji kule. Haya, watoto wanacheza mpira, kila anacheza mpira gani? Mpira huko unasema mpira kufuma, kule mnasema sodo. Ushafahamu? Unaweza kukutana na watu yani wako flexi bwana, kama vile spaghetti.
Sibishi.
Unajua spaghetti? Zinavyokuwa nyumburufu nyumburufu.
Unaweza kuwa hata na vijitu kala nao.
Hata kwa ujiti. Alafu kama mtu anamzungumzia huyo. Yaani huko ndo kwenyewe tumeona Brazil ya pili.
Mbona wazungu wengi? Sawa.
Sasa ukizungumzia wataalamu, huyu huwezi kumwacha. Attacking minded, anashambulia, anafunga, alafu ana vile vitu ambavyo locomotive feinting, zile zigzag running zote anazo. Skills nini?
Chambuzi msikilize huyo.
Hata mbona yupo huku?
Kuweko huku sio tatizo, home sweet home mjomba. Kwani sikiliza.
Anajua mpira kupo Zanzibar bwana wewe, bwana wewe unajua mpira wa kina muda wako Tanzania huko bwana.
Wewe Abu Trika yuko wapi? Abu Trika, wewe mjua Abu Trika?
Kwa sababu hela iko kwetu.
Dodi. Dodi, sikiliza.
Subiri kwanza, subiri. Wewe unajua kama hela ipo kwetu?
Ile iko kwenu wapi? Kwenu wapi kwanza?
Wewe unaweza mna ndege? Huko si msajiliwa na Vespa bwana, kliki bwana.
Sasa Vespa ndogo hiyo.
Bwana we.
Hiyo Vespa ndogo.
Kule mtu anapewa mpaka 80 milioni.
Bwana anapewa.
Nani alikwambia?
Bwana, hela iko Dar es Salaam, hela ipo Zanzibar huko.
Mimi sikiliza nikwambie.
Nisikilize. Daraja la kwanza nyewe mnapewa pesa.
Huyo muda kwa nini asikae huku?
Muda.
Au Agrey kwa nini asikae huku?
Si kwa sababu watu watakupanua wigo.
Kwani hawapaoni huku? Kwani hamna huku mna ndege sijui KMKM sijui nini Malindi hamna?
Watu watakupanua wigo. Kwa sababu kuna kitu kimoja lazima uelewe Dodi.
Nyinyi timu zenu za Premier ndio mnalipa watu na hasa wachezaji wa nje, lakini wa ndani wale hawana lolote.
Kwani
Junior.
Nakwambia.
Khelfini. Yaani wanakuambia wachezaji wa ndani walipo.
Kawaida tu.
Kawaida wapi? Kuna mtu alipo mshahara 800,000 huku.
Sawa.
Nisikilize.
Unajisahau hapo wewe unataka kuleta usungura.
800,000 alipo nani?
Hapo unaonekana sungura.
Sungura huyo.
Wewe sungura katika yale masungura yani, na wewe sungura tena kubwa kubwa.
Lili nakwambia. Mimi
Mimi sio sungura.
Wewe sungura, mimi nakwambia amini.
nakwambia kitu kimoja. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Sema.
Nishai kwenda kufanya majaribio timu moja, siwezi kuitaja. Lakini pesa niloahidiwa kule, yani huku hela nyingi sana kushinda hata kule, na timu ya Premier. Na inafanya vizuri, wala haitaki kushuka wala nini. Nishaenda kufanya majaribio nikapasi kila kitu.
Au lipuli.
Sijui sasa, msianze kunichokoroa.
Hakuna Lipuli wale. Ah, kule Lipuli. Dodi. Dodi. Kulikuwa kuna mtu mmoja pale fundi sana naye. Wanaita Musa na mpaka Chibwabwa. Sawa, yule jamaa fundi sana.
Musa na mpaka Chibwabwa.
Yaani yule holding pale yeye yule pale yeye anasambaza upendo, alafu huku ubavu mmoja alikuwa kuna jamaa mmoja tu Paulo Chungula.
Mwanangu yule. Ah, yule nataka nimuuze, nitamuuza, nataka nimpeleke Madrid.
Mimi siombi kwanza kitu cha mtu. Wapi? Madrid. Ah, wewe huwezi kumsimamia nani leo kwanza.
Sikilize kwanza huyu.
Ah, huyu msumbufu hata hivyo
So Kispeni kinapanda utampelekea nani, utaongea nao nini sasa kule?
Wewe unajua Kispeni? Wewe unaongea na
Sijui Spain.
Sasa tena huku Zanzibar kuna kuta dogo huyo hapa anaongea hata lugha nne.
George Mendes.
Umeona dogo huyo hapo?
Yuko?
Huyu hapa Captain Findus.
Ah, nipige vibao mimi.
Huyu hapa. Huyu jamaa kwanza unapomuona.
Huyu jamaa anaongea
Alivyo tu lugha nne anaongea alivyo. Mwangalia alivyo.
bwana baharia huyu.
Bali ya wapi bwana sema bwana.
Baharia huyu.
Sikiliza.
Hebu mpe mic, mpe mic.
Huyo.
Lugha ngapi unaongea?
Naongea lugha nne mpaka tatu.
Lugha gani na lugha gani?
Naongea Kitaliana.
Kitaliano rahisi. Sababu si ngoja kwambie,
Ah, subiri, subiri.
Mbona ongei?
ngoja
Siwezi tena kuongea kwa sababu.
Subiri, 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 subiri.
ngoja kwambie, subiri kwanza. Subiri basi kwanza nikueleze. Ngoja.
Oya, Kitaliana rahisi. Nitajie neno moja mawili matatu la Kitaliana.
Ongea.
Si kirahisi?
Massimo Ambrosini.
Masimu yule mchezaji.
Ah, mchezaji, mchezaji.
Kitaliano huko.
Emlete.
Sikia niambia nimtaje jina.
Naoza, naoza, naoza.
Kaniambia nimtajie jina.
Msalimie Kitaliana, msalimie Kitaliana.
Ciao. Ciao.
Ciao.
Come stai?
Sema bene, sema bene.
Miss Nine.
Umeona sasa umeanza.
Ah, ukisema Miss Nine unajibu nini?
Nini?
Bene.
Pele.
Bene, tutto bene.
Bene, yani bien, kama vile Kiportuguese bien, yani bene, yani fresh.
Uelewi.
Lakini ngoja kwanza, subiri, serious kweli. Kitaliano kinavyoandikwa ndio kinavyosomwa.
Italiano rahisi sana kusema kweli, sasa Italiano rahisi.
Si niko nawaambia nini? Kwa sababu kinasomwa kinavyoandikwa vile vile yani kwa sisi
Yes, Italiano rahisi.
Kama rais angekijua.
Waswahili wa Tanzania Kitaliano ni rahisi sababu gani? Kinavyoandikwa ndio tunavyosoma.
Mbishi huyo.
Yaani Balotelli.
Hilo jina.
Ndio hivyo kinavyoandikwa. Kwa sababu Ole Gunnar Solskjaer haitwi vile. Jina la Solskjaer lilivyoandikwa huwezi kulisoma lilivyoandikwa. Linasomwa Sushar ki Norwich, sio? Sababu ile zero ina nukta mbili. Ile nukta inakuwa u. Kwa hiyo ni Sushar, sio Solskjaer. Lakini Kitaliano ni vile vile unavyokiona Buffon. Ndio maana naambia Kitaliano rahisi. Lugha nyingine?
Bwana, sina lugha nyingine, ndio lugha hiyo tu ndio.
Mimi naongea lugha saba.
Lugha gani na gani?
Mawe.
Na prata mycket svenska, Kiswedish, na spoka danska, Kidanish, Kiingereza, yani hayo kama maji.
Kiingereza hiyo.
Naongea Kindengereko. Sawa, naongea Kiswahili.
Sasa Kindengereko na lugha. Kindengereko nao lugha.
Sasa sio lugha.
Ah, lugha gani sasa? Basi sasa huku tuongea Kimakunduchi, tuongea Kitumbatu.
Zanzibar mna kabila bwana. Mchezaji gani kwa hapa Zanzibar kukutana uwanjani panachimbika?
Mimi bwana ilikuwa marehemu Jeba.
Ha?
Nikikutana naye kwenye mechi zozote za kirafiki hapo Malindi sana tunakutana naye basi yes. Inakuwa shughuli nzito sana. Naogopa lakini yeye mwenyewe anaelewa sasa kama huyu mtoto mkorofi.
Nani wewe? Nani wewe?
Ndio, Marehemu Jeba.
Marehemu Jeba.
Ah, mtaalamu.
Jeba kweli, Jeba alikuwa.
Kwa sababu yule jamaa kulikuwa kuna uwanja wa Malindi hapa mbovu mbovu, yani una mawimbi sasa, lakini hapo anaweza kutulizia mambo akaendesha yani uwanja akausanifu anavyotaka na uwanja mbovu, na sote tulikuwa hatuwezi kudribbling kwenye uwanja huu.
Kwa hiyo anaitwa Jeba, anaitwa Star.
Yule father yule kila kitu yule.
Ah, yule alikuwa anajua mpira yule. Hivi yule kwa nini? Bana, alafu kuna mtu mwingine bwana fundi sana. Anaitwa sijui nini nini, lakini mwisho Chile. Mfupi hivi, anakaa namba 5.
Star Chile. Star Chile. Star Chile huyo.
Yuko timu gani?
Da, yule acheze mpira sasa.
Nasikia hataki. Nyinyi mmerogwa sababu Zanzibar kazi ni udereva, uvuvi na nani na hoteli.
Zanzibar kwa watu sana kimaisha, kwa sababu unaweza ukamkuta mtu anacheza mpira lakini ana business zake pembeni. Kwa hiyo akipiga hesabu ukienda mazoezi kapewa buku, huku akienda kazini kwake anarudi na 10,000, 15,000.
Wewe una biashara gani? Wewe una biashara gani?
Ah, mimi nabeba boksi kama sina akili.
Box ulibeba wapi? Hapa bandarini?
Darajani hapo choo.
Nenda zako kwa mtoto kwa huyu.
Eh bwana.
Nywele hivi hivi hivi.
Sasa hizo si unafunika tu wakati wa oya, nisikilize.
Enda boxi.
Oya, wakati wa
Kovu unalo moja, tena kovu lenyewe ulikuwa umeslide.
oya
Kovu la kuslide.
nisikilize. Wakati wa kazi nywele unijui, naweza nikapiga pande hilo lafunika kila kitu.
Pande ndo nini?
Kofia kama hizi hapa hizi.
Haya, lingine lo pande ndio kofia. Na mti mnaita jiti.
Pande jiti tu lile. Wewe unasema mbuyu wakati sio mbuyu ule.
Ni mti gani sasa?
Ah, ule mti wa Ozala ule mti gani ule?
Eti anasema jiti. Ha?
Mbuyu. Boriti, wewe si boriti.
Ah.
Ule mtu wa kihistoria kwa michanga.
Wewe mpira ucheze?
Hapa ndo kwa hapa. Matatizo tu ya maisha.
Namba ngapi unacheza wewe?
Namba 4 5. Makombe mengi sana tu ashachukuliwa.
Huyu umeona huyu?
Eh.
Matatizo ya maisha.
Huyu hapo huyu captain wake huyu Jeba kishalala. Finali hapo.
Wapi?
Shamliza Jeba hapo Malindi hapo.
Mimi mzee wa ndondo ndo kwa sababu mechi moja napo jiwe mbili namaliza kazi. Ninja 8 namba wote wanasoma namba.
Hadi ninja. Oye, mtu kaenda mpaka Marekani kama sasa wewe bwana.
Huyu jamaa kaupa tu.
Kaupa nini?
Unajua kuupa?
Kaupa ndo nini?
Kaupa.
Kama unacheza hivi
Kachoka.
Yaani kaupa Kiswahili kachoka.
Wewe mtu kama Khelfin Salum bado upo Zanzibar.
Kaupa kachoka.
Hebu angalia mtu kama Elefini bado anacheza Mlandege. Hujajiongeza tu bado hapo.
Mchezaji wa kucheza Real huyu au Barcelona.
Ah, sasa ndo nasemaga Zanzibar, Zanzibar huku nyinyi hali sio nzuri.
Hali ya uchumi.
Huyu Fini sio kwa Mlandege.
Huyu Fini ingekuwa kwa mfano kama anaishi Uingereza au Spain, basi kama Cristiano au Messi.
Ulipiga bonge la shuti mechi na Azam. Yaani kuna pasi zilipigwa pa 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 pa. Alafu ghafla ukiangalia hii clip iangalie vizuri.
Ndio.
Ghafla wewe ulichomoka kabla hata mpira hujatiwa kwenye shimo.
Ndio, ndio.
Yule jamaa aligundua kwamba wewe unaingia kwenye lile shimo pale, alafu akapiga pasi kwa pale, au ni formation ambayo mazoezini wamefanyaje?
Ndio. Aligundua. Yule aligundua kwa sababu mimi ndo ujanja wangu mwingi. Nyewe mnaweza mkacheza mkanikuta mimi pata pap.
Alafu chao ukachomoka.
Zile technique za Barcelona, angalia mechi za Barcelona sana utakuta watu wanafanya vile.
Alafu wewe umevaa jezi ya Liverpool, alafu unanitaja hiyo timu wewe Barcelona unaipenda vipi bwana Barcelona bwana?
Barcelona kwa Spain mimi ndo timu yangu. Yaani mimi nina timu mbili, Uingereza, Liverpool, Barcelona, Spain. Kule ya kawaida ujue.
Alafu huyu jamaa rafiki yangu wewe Fini mizinguo kishenzi. Huyu jamaa huyu. Kamera imekuona ya Azam TV. Unachekesha watu. Yaani kamera imekuona kocha wa Azam yuko na Kasim Suleiman
Na
Abakasi
Mzanzibari yule.
Masudi, na Masudi, na Masudi.
Abakasi Mwamisi.
Kama vile kuna vitu wanaongea pale, si ndio maana yake? Na wananchi wameona kwenye interview unaulizwa ukasema hajaongea na mimi, sijaongea naye.
Unajua yule, unajua yule mtangazaji mjanja.
Unajua mpaka mtangazaji anataka kucheka pale.
Mjanja yule mtangazaji.
Yule mjanja.
Mjanja. Lakini kakutana na mjanja mwenzake.
Watangazaji sio wajanja wanakuwa.
Yeye alitaka kujua nini pale tunaongelea mimi na yule kocha.
Ah, ndio maana alikuchokonoa kwamba kocha wa Azam ndio nimekupata.
Nimekuona lakini.
Sasa ndio nimekupata.
Nimekuona lakini naambia mimi nilikuwa sipo. Nimekuona, sikumbuki mbona.
Ah, ni yake ya kujaza ili ijae.
Yeye anijaze, anijaze.
Akuulize mliongea nini?
Sasa yule alikuwa mbea yule shule.
Kumbe wewe una akili kuliko yeye.
Sasa mimi nilikuwa nishamsoma pale.
Baada ya filimbi kupigwa ukawa unazungumza pale na makocha wa Azam FC. Hebu tuibie siri, wamekuambia nini?
Da, mpaka sasa mimi sijaongea nao kitu chochote. Nafikiri labda umebahatisha tu.
Haiwezekani, nimekuona na umezungumza pale na Abul Kasim alikuwa akiwa na wewe kwenye hayo mazungumzo. Tuambie tu nini wamekwambia ama wamevutiwa na wewe, maana hapa uwanjani kila mtu amevutiwa na kiwango chako,
Labda kwa hapa uwanjani umevutiwa, lakini kwa pale tumeongea mambo ya kishikaji tu. Mimi na Abul Kasim tumecheza zamani tu tangu hapa Zanzibar ya Ng'ombe Boys. Kwa hiyo ni washikaji kipindi kirefu. Kwa hiyo tukionana kama hivi, hajaonana muda mrefu. Kwa hiyo tunakuwa tunasapotiana, tunaongea mawili matatu. Hayo tu.
na meneja Azam FC alikuwepo kwenye mazungumzo hayo nadhani.
Da, mimi nilikuwa sipo kusema la kweli.
Haya bwana, tutajua dunia haina siri.
Alikuwa Mbeya.
Mbea yule.
Ahmed Ali. Alafu sasa Azam TV walivyofanya, wewe umesema hujaongea naye, alafu wakaweka kile kipande chako cha huko.
Anielewe. Wameirejesha tena. Da, pale ndo aliponchosha sasa.
Kuonekana muongo mtu unafanya au swali shaka.
Nasali.
Unafanya ibada kidogo.
Muhimu ibada, nadhani utaishi vipi bila ibada?
Na hii hali uliyokuwa nayo Nasoro Idrisa jinsi ulivyo.
Ipi?
Jinsi ulivyo hivi. Nasoro Idrisa father. Na kutuma mimi mdogo wako Dodi, mwambie Nkurunziza huyu akiwa Chamanzi kambini, wachezaji wote waruhusiwa kutoka.
Hii.
Kasoro huyu.
Sasa kwa nini itakuwa ubinafsi huo?
Ah, shida. Kuna wajomba wawili mimi nawafahamu watakusumbua.
Wewe pia.
Makala
Na wajomba zangu fani wawili watakusumbua. Nawajua mimi.
Wewe pia.
Makala dia.
Kuna wajomba fani wawili wasumbufu wasumbufu.
Sasa unitonye mimi nikienda
Hivi hivi.
Shombe shombe.
Ah, watasumbua. Wote ruhusu huyu hamna kutoka getini. Maaskari zuieni. Kuna wajomba fani wapumbavu wapumbavu watakuharibia mpira wako bure.
Du.
Sio na vinywele vilivyo hivi.
Hawezi kunikamata kirahisi, hawezi kunikamata kirahisi.
Labda unyoe. Maana wanapenda nywele wale.
Takata para kama lako ile.
Kwa nini mafundi wengi sana wenye vipaji shule inakuwa tofauti?
Unajua ile mpira ujae mguuni, lazima unakimbia shule, unaenda zako mazoezini, kwa sababu shule asubuhi kuingia na mazoezi asubuhi.
Ndio. Na asubuhi.
Kwa hiyo lazima utachagua kumoja.
Kwa hata wewe umekimbia kwa kifupi.
Ukienda kwenye kusoma Mimi nilikuwa nakimbia kimbia, lakini mimi nimesoma kidogo.
Na kwenye maisha yako mpaka hapo ulipofika ushawahi kupigana mara ngapi?
Mara nyingi. Na mimi ngumi zangu mara nyingi atakwambia mtu mzima hapa. Mtu mzima hebu nisaidie, ngumi zangu zinakuwa wapi mimi?
Silaha.
Sijai kupigana kokote mitaani.
Silaha.
Ngumi zake mara nyingi zinakuwa kwenye mipira, kwenye mechi.
Kwenye mechi
Yaani mimi
Amecheza mpira
akizoa rafu mbaya au?
so nikifungwa, mimi
kama vile ushamaliza akifungwa
Una maana una jazma sana.
nikifungwa.
Yaani wewe hutaki kufungwa.
pani yani.
Mimi kufungwa sipendi. Wewe nishakupa pasi 5 hujashinda hata moja. Alafu kwenye boksi dogo.
Huu mguu wa kulia unafanya kazi au wa kushoto tu?
La.
Maana mipira mingi naona mguu wa kulia.
Sana tu. Anapiga miguu yote miwili huyo.
Wewe.
Hata mguu wa kulia.
Pia anapeleka shuti.
Ili hapa ndo stronger zaidi kushinda ile, lakini hili la mambo, ili moja la
Umoja kupandilia kitandani wao.
Ah, ili la kukusanya kusanya.
macontroller tu la kutishia tishia ile.
Bana niko Stone Town. Stone Town ni moja sehemu kati yenye vipaji vingi sana, na hapa nilipokaa nani kapiga muziki hapa?
Mziki.
Haya mavideo tunayaona.
Hapa kapiga darasa pale lava lava, yani mafumboso kapiga hapo nyuma hapo.
Darasa. Lazima waje mitaa hii, sio?
Movie imekiwa.
Wizkid kaja hapo ujue.
Wizkid.
Wizkid huyu, Wizkid huyu.
Napiga hapa street.
Alafu hata habari naye hamna nasikia.
Na sana tu.
Yaani hapa hamna habari na mambo hayo.
Ulijuaje? Wewe ulijuaje?
Juaje?
Ha?
Ulijuaje?
Hamna habari na mambo hayo.
Hatuna hapa.
Hatushughulikii hilo.
Unajua Zanzibar kwanza kila mtu star.
Hapa soka tuko mbele.
So lazima wewe star wa mpira. Unaweza ukamkuta huyu kwenye elimu yake na yeye star, ukamkuta huyu hapa kwenye kipaji chake star. Kwa hiyo kila mtu anaringia na ustar wake kutokana na kipaji chake.
Yaani watu huku sana mpira ndio wanakuwa
Alafu vile majeuri, Wazanzibari majeuri.
Sio jeuri, hatuna shobo.
Sio jeuri.
Jiamini.
Sio show majeuri tu.
Ah, si shobo.
wakarimu sana Zanzibar. Si umeona umekirimiwa ndo kwanza umekuja hapa, lakini unaona umepokelewa wanakunini.
Si hatuna shobo. Na urojo wako upo hapa.
Kumpata huyu shughuli.
Eh?
Hamna bwana.
Kumpata huyu
Kweli.
Wewe mbona umekuja kitaa kwangu sasa?
basi maisha sisemi, sisemi.
Mbona mtanashati? Tunakuandalia urojo jikoni huko.
Ah, urojo sio chakula bwana wewe.
Chakula je kupascribe.
Ule bwana japo kijiko
Urojo sio chakula bwana, chakula gani urojo?
Kupascribe na cameraman wako.
Wewe chakula kuna viazi umeumo, sijui majani gani unaweka umeumo, sijui mshikaki umeumo, uliona
atakulisha ya ture japo vijiko viwili.
Si uchanganye mdomo.
wapi?
Urojo ndo ulofanya mambo Kenya vo. Aushasahau kina
Na sembe ndio imefanya mambo Uganda.
Sikia, kwani sikiliza.
Ditra Munchimbi anakula ugali na maharage.
Sikiliza wale maharage sasa wewe unakula.
Alafu Saruna anakula urojo, na umeona.
hajapata bahati ya kukarimiwa urojo.
Ndio maana umeona Sarula?
Kila urojo anaacha sembe. Bye.
Huyu bwana huyu atakusumbua Dar es Salaam huyu.
Aniagizie urojo.
Urojo, urojo, urojo pale. Si yuko Kasimu, yuko Muda, yuko nani Usebo, yuko Agrey.
Uje pale kwa boda boda.
Sasa huyo Sebo mwambie kitu chochote.
Alafu nisikilize.
Unadhani kwa nini Sebo anaenda sana hewani? Mnyumburufu.
Kwa ajili ya urojo. Wewe mgonjwa mwangalie tu.
Au mgonjwa vipi sasa? Mimi uroje unyumburufu.
Yaani wewe anajua kwa ajili ya urojo. Ali naye anajua kwa ajili ya urojo.
Ali sasa Ali wewe.
Ali Ali ndo mwenyewe kwa urojo.
Utasema nini sasa? Umeona au anaangalia Salula?
Hata rangi yake simuona yake urojo urojo.
Subiri. Wewe mara ya mwisho kula sembe lini?
Hatujui hata lini.
Da, mimi sisahau.
Ha?
Huku mwanamke huku
Ha, sema ukweli, sema ukweli.
Sikumbuki.
Inaweza kawa miezi mitatu.
inapita.
Inapita mingi tu. Yaani home si hata sembe hatuli, ugali hatuli.
Dodi.
Sasa ule sembe mbona nakutana nao kwa amani, tunatiana vikikiri vile vile fresh. Sinaegemea vile vile.
Mimi nikuibie siri moja.
Wewe ugali unakula?
Yaani ugali ujue mpaka tukila ugali nyumbani, ujue da siku hiyo jikoni kalala paka. Yaani huku ugali tukipika sisi yani hela kula nyumbani labda siku hiyo da.
Ha, yaani ugali ni chakula cha mwisho, eh?
Tafrani. Mwisho kabisa.
Mwisho.
Na huku ukioa mke huku. Ukioa mke huku, wiki yako moja wiki ya pili tu unaweza kumrudisha nyumbani kwao ukaacha na talaka 3 mpaka 5 pamoja na wazee wake ukapata talaka kwa sababu yaje kupikia ugali. Anafeli. Lakini anafeli kupika ugali.
Ugali?
Atapikaje?
Atapikaje ugali?
Ndio maana basi mnaongea hivi ati shafahamu.
Ajui ugali.
Atapikaje unga mtupu unachanganya na maji?
Unapikaje unga na maji? Mimi binafsi napenda
Subiri, ratiba ya Zanzibar sana, yani Khelfin. Asubuhi mnakunywa chai.
Chai urojo.
na boflo.
Ah, unaweza ukanywa chai au unaweza ukanywa urojo asubuhi.
Urojo.
Mchana
Bites bites tu inakuwa wali
Wali. Kama wali ukikosekana home pakavu, unaenda kwenye kibanda cha urojo unatia tena urojo.
au baga.
Usiku.
Usiku kuna baga, kuna chips, viepe vile viko urojo.
Hayo ndo maisha ya Zanzibar,
Shawarma.
Yayo ndo ya Zanzibar.
ndo mlo wa Zanzibar.
Huo ndo wa Zanzibar. Alafu mimi nakushangaeni sana nyinyi system yenu.
Sembe wana
Nyewe mnakula sembe au ugali mchana, usiku wali. Sisi watoto wenyewe.
Sisi mchana ugali, usiku wali.
Usiku ugali. Mnachanganya tungule, mnazikatakata, mnaunga roast, mnachanganya pamoja.
Nyanya tungule. Na vitunguu mnahitaji?
Vitunguu, vitunguu, vitunguu maji, pilipili
Vitunguu, maji.
Sasa nyanya mnahitaji tungule.
hoho, pilipili mboga.
Sasa nyanya wewe unazijua?
Mbona tungule?
Nyanya unazijua? Nyanya zenyewe.
Nyanya. Nyanya sisi nyekundu zile unakatakata.
Hizo ndo tungule. Nyanya zile chungu zile.
Chungu zile. Mnasema ngogwe.
Wanaita ngogwe.
Ngogwe wanaita hao. Ngogwe.
Hao wako vice versa leo.
Nilikwambia mimi, si unasikia haya mambo bomba mfereji. Bana. Umri wako kabisa ni miaka mingapi? Ya passport.
Nimetimiza miaka 19 sasa hivi.
Hiyo yako.
Hiyo original.
19.
Dodi, wewe nikuulize kitu. Zile nyekundu nyekundu zinawekwa kwenye chips chips mnaita nini?
Nyanya.
Nyanya. Ule mmea wake, ule mti wake ule.
Mnyanya.
Mnyanya.
Ile nyanya ule mnyanya.
Mnyanya. Na ile tunatia kwenye ubwabwa ile na kunwa hivi nini?
Na
Nazi.
Nazi. Mti wake?
Mnazi.
Mnazi. Lakini tukiwa tunakata hivi, tukiwa tunakunywa maji yale na unachokolewa na nyama.
Sina, inakuwa ili itwe nazi inatakiwa ikomae ndio inaitwa nazi.
da.
Isipokomaa inakuwa dafu.
Dafu, sio? Na ile pale nyanya kwa mnyanya.
Nyanya afu mti wake mnyanya.
Kwa mara ya kwanza.
Nyinyi huku mti wake mnauhitaji?
Mimi kwa mara ya kwanza.
Amchelewe kuita friji nyinyi. Mnahitaji nini?
Mtungule, mtungule kwa sababu inaitwa tungule.
Kwa hiyo mti wake mtungule.
Mtungule.
Ili na tungule mlipata wapi?
Iko ni kitu Kiswahili fasaha. Iko
Mnajifanya mna fasaha nyinyi.
Nyanya alosemea ipo sasa ile.
hiyo nyanya nyumba unakuta kama hivi. Zinakuwa zina matobo labda unapenya unatokeza upande wa pili.
Ndio tobo.
Ambayo ina ndo tobo. Mfano wake kama kule huu mtaa. Huu mtaa. Au hii bwana, ukikunja tu hapo, sio nasema sio sema mtaa au nini. Kama kule upande wa pili Tanga, watasema barabara ya kwanza, barabara ya pili, hapo upande wa pili hapo kwa nani kwa Makonda hapo, mnasema mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu.
Mitaa imepangana. Ila yote na majina.
Yote na majina sawa.
Ndio.
Sasa kuna mtu atakuja hapa haujui mtaa, haujui Msichoke, hajui sijui Funda, haujui sijui mtaa Kionga, haujui mtaa wa Takadiri kule kuna Shua, hapa juu mwenye mkuu hapa kwenye makaburi. Sasa ili umfahamishe afike kwa kurahisi kule. Hata ushua mwenyewe yani. Huyo shua mwenyewe kama atakuweko kusema atasema, atatia tiki.
Fundi wa mpira yule.
Ya yule fundi kweli. Ukimwona hivi yani, lakini kama huyu jamaa kimo chake kama hapishani. Mimi yule pale wenyewe wanamuita Shua Boy, ana majina karibu mengi sana.
Fundi huyo.
Shua Boy.
Huyu naye.
Aya. Suva yuko nyuma.
Ni bara Zanzibar. Kila mtu fundi, kila mtu fundi.
Hi.
Babu yangu wewe, jamaa fundi.
Si huyu hapa, hebu mwambie mwenyewe. Huyu na Shua Boy, Shua Bonga Lumvete, huyu fundi.
Bana fundi.
Ndio alivyokuambia.
Oe.
Sasa jamani, kila mtu anajua mpira Zanzibar, kila mtu jamani.
Umesikia Daudi?
Sasa yule si mwalimu na unamwamini,
Sawa.
Sasa sikiliza sasa.
kamuulize.
Kama
Umeona ustazi huyu hapo, ustazi, huyu ustazi. Angalia ile. Eti hatari yule.
Wazani. Ona ya Nuri.
Unajua jina lake nani huyo?
Ila Nuri umeona?
Unajua jina lake nani?
2017 ndio alileta kombe. Kombe katika.
Kwa hiyo hata yule hatari.
Huyo striker.
Sasa ambaye asiyejua mpira nani?
Huyo hapo kwa Ulaya tunamuita Thierry Henry.
Yaani kwenye umesikia Daudi?
Kuna jamaa anaitwa Mkri Mtumbo anajua mpira, wanabaki wote wanajua mpira. Kwa mpira mwingi.
Kwenye huu mtaa.
Bana, nilikuwa Stone Town, sehemu pekee yenye vipaji sana vya mpira, na kuna mtu mmoja ambaye sasa hivi hajaonekana Tanzania muda mrefu sana, Dula Abdalla Ramadhan Dula Mpemba, huyu Mwarabu, sijui Mwarabu Mpemba, fundi wa basketball Tanzania.
Fundi wa basketball yule.
Hii yote ndio mitaa yake. Leo nilikuwa na Khelfin. Bana, mimi ni Jamal Abbas Dodi, midfield bamia, midfield line. Kiungo lazima uwe mvivu. Masala ya kukaba kaba hakuna. Wewe unajua sana mpira uwanjani.
Ndio.
Unakabaga.
Mimi nacheza na 6 sana kutokana na namba yangu.
Unakabaga kwenye mashimo mashimo.
Mashimo mashimo tu.
Ndio raha ya midfield. Wewe mpira ujue wewe, ukabe wewe, amekwambia nani?
Unataka N'Golo Kante huyo.
Ibrahim Ajibu, tembea mpirani bana wewe.
Na midfield lazima una
Watu wakina Mkude wauchukue wakupe ndio ucheze.
na mido lazima una kibuno kidogo.
Fundi huyo.
Ajibu na mkubali.
Sana.
Mafundi mnajuana, mafundi mnajuana. Ibrahim Ajibu.
Migomba.
Domo Ngenga wewe. Ana maneno yule. Hujawahi kukaa naye hivi? Yeah.